Na popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo? Karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Jina langu ni Ali Manzu.
Naam, ni furaha iliyoje kukutana tena. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo, nafahamika kama Lulu Hassan.
Katika baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia siku hii ya Jumatano. Ushindi wa Obama washerehekewa ulimwenguni kote, kikiwemo kijiji cha Kogelo humu nchini.
Na askari yoyote atafanya mgomo ataweza kufutwa kazi.
Maafisa wa polisi wanaoshiriki kwenye mgomo baridi waonywa kuwa watapoteza ajira zao.
Mwanahabari mpekuzi wa makala ya Jicho Pevu Mohamed Ali arejea nyumbani na kuahidi uhondo zaidi.
Na michezoni, mashabiki wapigwa marufuku kufuatilia michuano ya soka kutoka daraja la Jogoo Road. Naam, tuanze na taarifa kuu kote ulimwenguni ambapo ni wazi kwamba Rais Barack Obama ameibuka mshindi wa uchaguzi wa urais nchini Marekani baada ya kumbwaga mpinzani wake wa chama cha Republican Romney katika kinyang'anyiro kikubwa kuwahi kushuhudiwa nchini Marekani. Matokeo ya ushindi wa Obama yamemworodhesha Obama akiongoza kwa asilimia 50 za kura zilizopigwa, huku Mitt Romney akipata asilimia 49, kumaanisha kwamba kulikuwa na ushindani mkubwa mno katika baadhi ya majimbo nchini humo.
Ni shangwe, nderemo na hoihoi zikiandamana na mahanja msiohaba kutoka raia wa Marekani baada ya Rais Obama kushinda awamu ya utawala wa pili ya nchi ya Marekani katika kinyang'anyiro ambacho kilikuwa na ushindani mkali mwaka huu kati yake na Mitt Romney wa chama cha Republican. Na taswira hapa ikiwa ni viongozi wawili wakuu nchini Marekani, makamu wa Rais Joe Biden na Rais Obama, kutangamana na jamii yao mbele ya jukwaa kubwa katika makao makuu ya kampeni za Rais Obama katika jimbo la Chicago. Tukitupia macho maeneo muhimu ambayo rais aliweza kumbwaga mpinzani wake Mitt Romney, Rais Barack Obama akiwa Mwamerika mweusi wa kwanza kutawala nchi ya Marekani alishinda uchaguzi kwa kura zaidi ya 270 za chuo cha Electoral zinazotakikana. Vilevile katika viti vya Senate, Democrats walipata wingi wa maseneta kama ilivyokuwa mwaka 2007, nao wana Republicans waliweza kupata wingi wa wawakilishi, yani representatives. Obama alipata kura 303 za chuo cha Electoral ambazo ni asilimia 50 za kura za raia wa Marekani, naye Mitt Romney akipata kura 206 ambazo ni asilimia 48 ya kura za raia wa Marekani. Nchi ya Marekani na majimbo 50, na kulingana na jedwali la matokeo ya kura za uchaguzi, ilikuwa wazi kwamba Obama alishinda majimbo ambayo yana wingi wa wapiga kura, japo kwa upinzani mkubwa kutoka kwa aliyemenyana naye Mitt Romney. Maeneo yaliyokuwa na ushindani mkubwa ni kama vile jimbo la Florida, Illinois, Wisconsin, New Hampshire, Virginia, Iowa, Colorado, Nevada na Pennsylvania.
I have just called President Obama to congratulate him on his victory. His supporters and his campaign also deserve congratulations. I wish all of them well, but particularly the president, the First Lady, and their daughters.
Mpinzani wake Mitt Romney alikubali ushindi wa Obama katika kinyang'anyiro kilichokuwa na kivumbi kikuu cha kisiasa. Ann Ngugi, KTN.
Naam, basi huku matokeo hayo yakitangazwa, kumbuka mtazamaji, katika jimbo la Florida ambalo lina vyuo vya electorate 29, matokeo bado hayajatangazwa rasmi, hivyo basi yatatangazwa baadaye. Lakini rais wa Marekani Barack Obama amelipongeza taifa hilo kwa kumpa nafasi ya kuongoza kwa muhula wa pili. Akihutubia wafuasi wake katika makao makuu ya Obama, Obama alisema atahakikisha taifa la Marekani linaigwa kote ulimwenguni kwa kuwa taifa salama na lenye uchumi bora zaidi. Obama pia alitoa hakikisho kuwa chini ya uongozi wake nafasi za ajira zitazidi kuongezeka. Aliyekuwa mpinzani wake kwenye kinyang'anyiro hiki Mitt Romney naye alitoa hotuba ya kukubali kushindwa na kumtakia Obama kila la heri katika uongozi wake kwa taifa hilo.
We are an American family, and we rise or fall together as one nation and as one people. And I wouldn't be the man I am today Without the woman who agreed to marry me 20 years ago. Let me say this publicly, Michelle, I have never loved you more. I have never been prouder to watch the rest of America fall in love with you too, as our nation's first lady. The idea that if you're willing to work hard, it doesn't matter who you are or where you come from or what you look like or where you love. It doesn't matter whether you're black or white or Hispanic or Asian or Native American or young or old or rich or poor, able, disabled, gay or straight. You can make it here in America if you're willing to try.
I have just called President Obama to congratulate him on his victory. His supporters and his campaign also deserve congratulations. I wish all of them well, but particularly the President, the First Lady, and their daughters. This is a time of great challenges for America, and I pray that the President will be successful in guiding our nation. I also want to thank Ann, the love of my life. She would have been a wonderful First Lady. She has been that and more to me and to our family and to the many people that she has touched with her compassion and her care. This election is over, but our principles endure. I believe that the principles upon which this nation was founded are the only sure guide to a resurgent economy and to greatness. I so wish that I had been able to fulfill your hopes to lead the country in a different direction, but the nation chose another leader, and so Ann and I join with you to earnestly pray for him and for this great nation. Thank you, and God bless America. You guys are the best. Thank you so much.
Sherehe za kupokea matokeo ambayo yalipokelewa kwa shangwe, vifijo na nderemo hoi hoi katika kijiji cha Kogelo zilikuwa ni sherehe ambazo zilikuja mapema sana mwendo wa asubuhi hivi. Kwa hivyo Wakenya walipoamka basi waliamkia masuala ambayo kwa kweli walikuwa wanatarajia kwa udi na uvumba. Kwa hivyo ningependa tu labda niwape hizo picha ambazo watu labda walivyosherehekea. Na mambo ni kama hayo, unavyoona wananchi walivyosisimka kweli kweli katika kijiji cha Alego Kogelo, walifurahi sana kwamba kijana wao Barack Hussein Obama amechaguliwa kwa muhula wa pili. Sasa niko Kisumu. Kisumu ni sehemu ambayo pia inasifika sana kwa msisimko wa kisiasa. Ningependa sasa nijumuike na baadhi ya vijana ambao wamejitokeza hapa ninapotangazia, niwaulize mawili matatu kuhusu hisia zao. Bwana, hebu karibia hapa. Jina lako nani?
Jina langu ni Alex.
Alex, hebu niambie wewe bana, ulizipokeaje taarifa za ushindi wa Barack Obama kama rais wa Marekani?
Nilisikia kwa redio na nilikuwa nimefurahia sana na nilikuwa nimefurahi sana. Nilikuwa nimejua Obama atashinda hiyo election na nilikuwa namwombea apite hiyo election kabisa.
Na wewe kama kijana barubaru, labda ungependa kutoa hisia zako kuhusu namna ambavyo uchaguzi unavyopaswa kuendeshwa, maanake hatukuona mushkili yote ikitokea kwenye uchaguzi ule.
Uchaguzi hapa Kenya naona leaders zetu ni nzuri kama wangechukua funzo vile siasa ziliendelea huko Marekani huko.
Wanafaa wawe wanapenda hii nchi na waache kujipenda wao wenyewe na watupiganie sisi kama wananchi wa Kenya.
Asante sana. Mwingine nani? Njoo. Jina lako nani?
Oluok Donvix ndio jina langu.
Oluok Ronvix. Hebu niambie bwana, wewe ulizipokeaje taarifa za Obama kuwashinda bwana?
Nilipokea habari hizo asubuhi, nilikuwa naiona katika TV ya CNN na nilifurahi kabisa kuona kijana wetu ati amepepea huko juu.
Ni kijana wenu kivipi?
Kijana wetu ni kijana kutoka Kenya, mbegu imetoka Kenya.
Asante sana. Na utasemaje mwenyeji? Mama baba. Jina lako nani?
Mi kwa majina naitwa Masinde, na usiku wa leo hatukulala, tulisherehekea mpaka asubuhi, tukangoja mpaka kijana yetu Obama akashinda. Na kitu ambayo tulijifunza ni kuwa uongozi wa Amerika namna wanafanya siasa zao ni siasa zisizokuwa na matusi. Lakini hapa Kenya unaona kama Obama angesimama angesema ni Mjaluo, lakini unaona Amerika walimpigia kama Mwamerika. Kwa hivyo tungependa kuwaonya viongozi hapa Kenya wawache siasa za ubaguzi, siasa za matusi, kwa sababu ukitusi mtu wananchi sasa wameona na wataamua kuwa hawatakupigia kura. Na vile vile tungependa kabisa kutoa mwito kwa ile commission inayosimamia uchaguzi kuwa uchaguzi lazima matokeo yatangazwe haraka.
Asante sana. Jamaa nahubiri bwana. Naam, basi ni mambo ni kama hayo hapa katika uwanja huu wa Jomo Kenyatta Grounds hapa na Kisumu. Na ukweli ni kwamba wamefurahia ushindi wa Obama, na mimi labda sina cha ziada tu ila ni kumtakia Obama kila laheri katika uongozi wake. Kwa hivyo kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kilikuwa kikishirikiana kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka kule Kogelo hadi hapa Kisumu, mwenzangu Aaron Ochieng ambaye hii leo ananiambia kwamba ni sikukuu yake ya kuzaliwa, na kupa kongole mwelekezi wetu Sara na kikosi kizima, mafundi wetu wa mitambo Wade na kadhalika, kila mtu tunawashukuru sana, nikisema kwamba kutoka kwangu mimi ni Franco Otieno, alamsiki.
Naam, shukran sana mwanahabari Franco Otieno, ila tu hakutuambia iwapo yeye alikesha au la. Nampisha mwanahabari mwenza Ali Manzu.
Naam, asante sana Lulu Hassan. Habari za ushindi wa rais wa Marekani Barack Obama zimepokelewa na shangwe na furaha tele kote ulimwenguni. Punde tu baada ya Obama kutangazwa kuwa mshindi, viongozi kadhaa walituma risala zao za kumpa pongezi Obama kutokamana na ushindi wake. Rais Mwai Kibaki kwa niaba ya Wakenya wote alisema kwamba naye binafsi anatoa pongezi zake katika ushindi wa Obama ambao ulikuwa unatarajiwa. Kongole kwa wananchi wa Marekani vile vile kwa kuwa na imani nawe na uongozi wako. Kenya kwa kawaida imekuwa ikifurahia sana uhusiano mwema baina yetu na kutarajia uhusiano mwema zaidi katika siku za usoni. Waziri mkuu naye pia alituma risala zake akisema ushindi wa Rais Barack Obama umeshangiliwa zaidi haswa barani Afrika, akiwa rais wa kwanza mwenye asili ya Afrika kuongoza nchi kubwa zaidi kote ulimwenguni, ikiwa kazi ngumu zaidi kuwa katika afisi kama hiyo. Hongera Obama. Uchina nao, Rais Hu Jintao amesema kuwa ana imani kuwa uhusiano baina ya Uchina na Marekani utaimarika zaidi kufuatia ushindi wa Rais Obama. Miaka 4 iliyopita, uhusiano kati ya Uchina na Marekani ulikuwa na ufanisi na kutarajia mema zaidi katika siku zijazo. Mfalme Abdullah bin Abdulaziz kutoka Saudi Arabia amesema tumefurahishwa sana kukutumia risala za furaha kwa niaba ya wananchi wa Saudi Arabia. Tunakutakia kila la kheri na afya njema na furaha. Vile vile Uingereza haijaachwa nyuma, kwani Waziri Mkuu David Cameron alianza na kusema hongera Barack Obama, nafurahi sana kufanya kazi naye, ni kiongozi ambaye aliyefanikiwa katika kazi yake ama katika kazi zake zote, na tungependa kufanya kazi na yeye zaidi. Naam, na kurudisha upande wa pili kwa Lulu Hassan.
Naam, swadakta mtazamaji, hii leo tumeshuhudia uchaguzi uliokuwa na utulivu wa taifa la Marekani na kiongozi aliyeshindwa kukubali uamuzi uliotolewa na wapiga kura, na wakati tunapojiandaa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Machi mwaka ujao. Kwenye sehemu ya kauli yako basi mtazamaji, hii leo tunakuuliza, je, Kenya tunafaa kujifunza lolote kutokana na uchaguzi wa taifa la Marekani? Je, mtazamaji, kimaoni yako nadhani Kenya tunafaa kujifunza lolote kutokana na uchaguzi wa taifa la Marekani? Kushiriki ni rahisi basi mtazamaji, nambari ya rafa ni 8040 ukianza na neno la au ndio, halafu ambatanishe na ujumbe mfupi mwishoni mwa taarifa hizi, basi nitaweza kusoma ujumbe wako.
Naam, tuendelee na taarifa nyingine ambapo huku Kenya ikisherehekea ushindi wa rais wa Marekani Barack Obama, swala lilomulikwa zaidi na kaimu balozi wa Marekani Fred Godec katika sherehe hizo hapa Muthaiga ni uchaguzi mkuu ujao wa Machi mwaka 2013. Aidha, tume ya uchaguzi inakumbwa na changamoto za kesi dhidi yao kuhusu uwajibikaji. Na tofauti na viongozi wa Marekani, wanasiasa humu nchini hawajadhihirisha sera madhubuti katika kampeni zao, ila siasa za kupakana tope. Je, Kenya ipo tayari kiasi cha kuiga mfano wa Marekani wa uchaguzi ulio na amani na demokrasia? Isabela Kituri anaarifu zaidi.
Ni saa 11 kamili asubuhi na Wakenya wa tabaka mbalimbali pamoja na Wamarekani wanaoishi humu nchini wamejumuika angalau kushuhudia yanayoendelea kule Marekani kati ya wagombezi urais Barack Obama na Mitt Romney, ambao sasa Wamarekani wamewapiga kura na kutoa uamuzi wao. Na hapa nchini wengi wao wamepata fursa angalau kupiga foleni ya kuweza kupiga kura, ingawa tu ya mzaha, lakini wapate ile hisia wameshiriki. Hasa kwa wanafunzi ni historia wao kujumuishwa katika harakati hii. Na Obama kutangazwa mshindi hapa Muthaiga katika makao ya balozi wa Marekani humu nchini. Kadhalika kelele za shangwe kusikika pale Obama alipoanza kuongoza uchaguzi huo. Lakini ni uchaguzi uliomulika uchaguzi wa humu nchini unaotarajiwa mwaka ujao mwezi Machi. Kaimu balozi wa Marekani humu nchini Robert Godec akisisitiza swala la usalama katika uchaguzi na pia kutokana na hofu ya mashambulizi ya kigaidi. Wanasiasa wakipewa changamoto kuimarisha demokrasia kwa kuitekeleza katiba kikamilifu, hasa sheria za uchaguzi na maadili katika ibara ya 6.
And all Kenyans, no matter their ethnicity or gender, will have a shared responsibility through their own actions to help ensure the election is free, fair, and peaceful.
Ni semi zinazojiri wakati ambapo Wakenya wako katika hali ya hatihati kuhusu uwezekano wa uchaguzi kuendeshwa vyema licha kucheleweshwa kwa harakati ya usajili wa wapiga kura kutokana na tume ya uchaguzi na serikali kuchelewa kununua mashine hizo za BVR. Tofauti na uchaguzi wa Marekani ambapo walijitayarisha vilivyo, na vivyo hivyo kupata hitilafu ya mashini mbili zilizokuwa zikibadilisha kura ya Barack Obama kuwa ya Mitt Romney. Je, Kenya inaweza kumudu patashika za uchaguzi katika mfumo mpya wa utawala kwa wakati mwafaka kutoka kwa mfano wa Marekani?
The American Declaration of Independence makes clear that governments derive their just power from the consent of the governed. This is not just an American value. It's a universal value. It's a value that binds us together, the United States and Kenya.
Tayari Mkenya mmoja Ali Waruguyo amewasilisha kesi mahakamani dhidi ya tume ya IEBC akidai hawana uwezo wa kutekeleza jukumu la kuendesha uchaguzi hasa baada ya kucheleweshwa kwa usajili wa wapiga kura. Japo Marekani wana ujuzi wa zaidi ya miaka 100 katika uchaguzi na kuwaiga kuwa mtihani mkubwa, vivyo hivyo Kenya itatarajiwa kuandaa uchaguzi usio na dosari chini ya katiba mpya. Isabela Kituri, KTN Leo.
Afisa yoyote wa polisi atakayeshiriki kwenye mgomo baridi unaoendelea atafutwa kazi. Haya ndiyo matamshi kutoka kwa makao makuu ya polisi humu nchini.
Naam, ni matamshi yanayowadia wakati ambapo maafisa wa utawala, polisi wa kawaida na askari jela wanaendelea kufanya mgomo baridi kwa muda wa wiki moja sasa.
Kulingana na naibu msemaji wa polisi Charles Owino ni kuwa maafisa hao wamekula kiapo na hawafai kushiriki katika mgomo wa aina yoyote ile. Lakini swala ibuka ni je, kiapo hicho kitawazuia kudai haki yao?
Ni siku ya 7 mgomoni. Ni maafisa waliotwikwa jukumu la kulinda, lakini hapa wako kwenye mgomo baridi. Mkononi ni silaha ambazo kwa sasa utasema ni hatari kwa maisha ya Wakenya. Hawa ni askari utawala eneo la Bungoma. Huu ni mwendo wa saa 4 asubuhi. Asubuhi ya leo walisusia kufika kazini saa 12 kama ilivyo kawaida, na badala yake wakaamua wote kubeba silaha zao na kuelekea madukani mjini Bungoma, hali iliyosababishia wenyeji wasiwasi mwingi.
To meet them very early before they leave and inform them they should report on duty.
We were told that we talked to these boys, officers, to assure them that something is being done by the government.
Kabla ya sisi kufanikiwa kunasa picha hizi, mwendo wa saa 1 asubuhi walikuwa wamevaa kama raia, lakini mkononi wakabeba silaha zao na kurandaranda nazo mjini Bungoma. Ni maafisa wanaotetea haki yao, malipo duni na maisha duni. Serikali nayo inaendelea kujikokota na hadi sasa haijatekeleza ile ahadi yake ya miaka 3 iliyopita, wakati huu ambapo kuna mfumuko wa bei kwa bidhaa zote muhimu nchini. Na badala ya kusikiliza vilio vyao, imegeuka na kuwa serikali ya kutoa vitisho. Sauti za maafisa wao wakuu sio za kuvutia.
Na askari yoyote atafanya mgomo ataweza kufutwa kazi, kwa sababu sheria yetu haikubali na hatuwezi cheza na security ya watu wa Kenya.
Ni ujumbe kwa maafisa zaidi ya 60, lakini utasema wapo tayari kwa lolote lile. Kwa muda wa wiki moja sasa, redio zao za mawasiliano zinapiga tu kelele. Mjini Kisumu, benki kadhaa zilichelewa kufungua. Maafisa waliotarajiwa kutoa ulinzi wakati wa kufungua benki walikosa kufika kazini. Baadhi walionekana kuwasili eneo hili mwendo wa saa 4 asubuhi baada ya kuhakikishiwa usalama wao. Taarifa za ndani zikisema kuwa vitisho baina ya maafisa hao vimezidi. Ujumbe wao mfupi jana ulikuwa umetishia kuwavamia watakaovalia sare siku ya leo, lakini makao makuu yamekuwa akidai kuwa kila kitu ki shwari.
Sisi tumechukua oath ya kukosa kufanya mgomo na kuserve Wakenya wote, na hatuwezi kufanya.
Ni ukweli walikula kiapo, lakini swali kuu ni iwapo kiapo hicho kitawazuia kudai haki yao pale serikali inapofumba masikio yake. Mbona hadi sasa 42% haijatekelezwa? Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.
Naam, naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta ameendeleza diplomasia ya kiguu na njia kutafuta uungwaji mkono na mataifa jirani huku kinyang'anyiro kijacho kikibisha hodi. Uhuru Kenyatta alikuwa mjini Bujumbura nchini Burundi kwa miadi na Rais Pierre Nkurunziza wiki mbili tu baada ya kufanya mazungumzo na Rais Jakaya Mrisho Kikwete jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na kwa mara ya kwanza basi Uhuru ameandamana na waziri wa maji Bi Charity Ngilu na kupiga jeki zile taarifa kwamba iwapo Uhuru na Ruto watafungiwa kushiriki uchaguzi mkuu kutokana na kesi zao huko The Hague, basi karata yao ya pili ni Charity Ngilu na kinara wa New Ford Kenya Eugene Wamalwa ambaye pia alikuwa Bujumbura.
Inadaiwa mataifa ya magharibi yameingia tumbo joto ya uwezekano wa urais Uhuru Kenyatta na William Ruto wanaokabiliwa na kesi za jinai huko The Hague. Hivyo wawili hawa wameweka gea juu diplomasia ya kiguu na njia kupata uungwaji mkono wa nchi jirani.
Asante sana. Asante.
Bujumbura nchini Burundi ndiyo mwenyeji wa pili wa ujumbe mahususi kama huu unaongozwa na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na Eugene Wamalwa. Wanaendeleza walipoachia huko Dar es Salaam, Tanzania. Hata hivyo, William Ruto inasemekana hakuweza kusafiri na wenzake kukutana na Rais Nkurunziza, ila anawakilishwa katika mazungumzo hayo. Na kama ile ishara ya muungano wa G7 kutandaza mbawa zake, safarini pia ni kinara wa NARC Charity Ngilu ambaye ameandamana na mbunge Kiema Kilonzo. Najib Balala ambaye alikuwa kajitenga na muungano huo pia yumo safarini.
We are also here to state that the will of Kenyans should also be respected through the democratic process. And that will should not be interfered with by interests that are foreign to Kenya. And we believe that as a sovereign state, just as Burundi is a sovereign state, we have the capacity to make our own decisions, and we want Kenyans to be allowed to decide their own future and their own destiny.
Inasemekana Novemba 30 pale viongozi wa muungano wa Afrika EAC watakapokongamana hapa mjini Nairobi kwa mkutano wao, diplomasia hii ya kiguna njia inafaa kuwa imefaulu ili Uhuru na Ruto wapate kiinua mgongo cha uungwaji mkono wa uhakika wa nchi jirani. Mbali na kuimarisha urafiki na ushirikiano wa mataifa ya Afrika, Inaaminika pia ziara hii ni kutia nakshi yale makubaliano kwamba Uhuru, Ruto, Ngilu, Eugene na pia Balala watatembea barabara moja katika kinyang'anyiro kijacho. Kulingana na duru zetu, mazungumzo hayo yamepikika na hakuna hatari yoyote kwamba hayatazaa matunda.
Sisi tutaamua vipi na ni nani tutashirikiana na wao na tutaunda serikali katika awamu ya kwanza.
Wiki mbili kabla ya tarehe 4 Disemba ndio muungano mpya wa G7 umejipangia kujinadi rasmi katika uwanja wa Uhuru Park. Lakini kabla ya hapo basi lazima wawe na mashiko. Ile hofu ya kwamba huenda Uhuru na Ruto wasiwe debeni haijapita panga panga hizi, na sasa inadaiwa kwamba wana mpango mbadala iwapo Ruto na Uhuru watapata makazi huko The Hague. Charity Ngilu na Eugene Wamalwa ndiyo karata ya pili ya muungano huo. Na hii sasa inaofungia rasmi nje makamu wa rais Kalonzo Musyoka na kinara wa UDF Musalia Mudavadi. Na pengine ndiyo mazungumzo wawili hao waliokuwa nayo jana katika mkutano wao hapa Serena. Munira Mohammed, KTN Leo.
Naam, asante sana Munira Muhammad kwa taarifa hiyo ya siasa. Kwingineko, mwanahabari maarufu nchini kwa taarifa za upekuzi za Jicho Pevu Mohamed Ali amerejea nyumbani, yani katika kituo cha KTN. Mohamed Ali aliondoka KTN miezi michache iliyopita. Hii leo basi alikaribishwa rasmi katika chumba cha habari cha KTN na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Sam Shollei. Shollei alichukua fursa hiyo kuhakikishia wapenzi na mashabiki wa KTN kwamba kamwe hawatoruhusu wanahabari wanaovuma na kung'aa katika kituo cha KTN kama vile Mohamed Ali kunyakuliwa na vituo vingine ambavyo ni washindani wake. Mohamed Ali ambaye alionyesha furaha kurejea nyumbani alisema hatosita kuanza kazi yake ambayo anayoifahamu vyema mara moja. Punde baada ya kuwasili, Mohamed Ali alipiga mbizi na mtazamaji tunahakikishia kwamba atakapoibuka basi itakuwa ni mshangao, butwaa na vinywa vitabakia kuwa wazi kote nchini.
Amsterdam, Uholanzi. Mimi ni Mohamed Ali na haya ni makala ya Jicho Pevu.
Kwa muda sasa amekuwa asikika akipasua sauti kwenye kituo chako maarufu cha KTN. Sababu ni kuwa Mohamed Ali ama Jicho Pevu kama anavyojulikana na wengi alikuwa akatoweka kidogo. Lakini sasa hapana kimya tena. Haitachukua muda mrefu kabla ya makala maarufu ya Jicho Pevu kurejea hewani na kukuacha kinywa wazi.
Mohamed, welcome back home. Okay, when I came here, your teammates here said they wanted you back. Okay, they said they missed you, and I said that we are going to work very hard to bring you back. Karibu nyumbani. This is where you made your career. This is where you made a difference through your program, Jicho Pevu. We want you to continue, and karibu kabisa.
Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group alisema kamwe hataruhusu wanahabari mahiri na maarufu wa KTN kama vile Mohamed Ali kuondoka tena.
And I'm welcoming back all those who want to come back, the ones who've made their names here. I'm calling on them to come back. Okay, and I want to say this to my fellow media leaders. Please train your talents. Okay, don't come back to KTN. It is not going to be possible.
Shollei hata hivyo hakusita kutoa changamoto kwa vituo vinavyopenda kuwavizia wanahabari wa KTN, akisema itabidi sasa wajenge wanahabari wao wenyewe badala ya kila mara kuwanyakua wanahabari wanaotia fora KTN. Naye Mohamed Ali kwa upande wake alisema amefurahi kujiunga tena na kikosi cha KTN,
Waswahili wanasema nyumbani ni nyumbani na sio mpira wa tufe tena. Sasa Jicho Pevu limekomaa zaidi na limerudi. Kwa wale wote walikuwa wakipiga simu wakiulizia kama hizi fununu ni za kweli, nasema ni kweli, mtoto amerudi nyumbani na tutaendelea na kazi mahala ambapo tumewacha. Kwa hivyo kwa mashabiki wote wa KTN tuendelee kuwa pamoja.
na hata wanahabari wenza walifurahi sihaba.
Bila shaka kurudi kwa Mohamed kunaendelea kuimarisha timu yetu na kutaweza kuimarisha na kutupatia nguvu zaidi ya kusukuma gurudumu hili la kupasha wewe mtazamaji taarifa zetu.
Tunapozungumza taifa nzima hutusikiza.
Je, wakumbuka uhondo wa taarifa za kutajika za Jicho Pevu?
Tunapouliza maswali sisiyopata jawabu. Jiunge nami mwanahabari wako mpekuzi Mohamed Ali.
Basi usije ukapitwa na uhondo, kwani Jicho Pevu la KTN limerejea likiwa wima, tisti, ngangari na bila ya kuteteleka. Usije ukapitwa na uhondo. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji, ndio pale Watanzania wasema ari mpya, nguvu mpya, kasi nayo utaishuhudia hivi karibuni.
Na mtazamaji, na vile vile kama nilivyosema wakati wa mbiu ni kwamba tunamshukuru sana, tunasema karibu, na vile vile kwa wale wako njiani pia tunasema karibu.
Wako wengi tutaona hivi karibuni, na tunasema karibuni nyote, akiwemo Mohamed Ali. Mtazamaji, basi unaendelea kutazama taarifa za KTN leo, na hii leo kwenye swali la kauli yako tumeshuhudia uchaguzi ambao ulikuwa utulivu katika taifa la Marekani na kiongozi ambaye aliyeshindwa kukubali uamuzi uliotolewa na wapiga kura nchini humo, na wakati tunapojiandaa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu uliopangiwa kufanyika mwezi Machi mwaka ujao, kwenye sehemu ya kauli yako jioni hii.
Naam, tunakuuliza mtazamaji, je, Kenya tunafaa kujifunza lolote kutokana na uchaguzi wa taifa la Marekani? Je, Kenya inafaa kujifunza lolote kutokana na uchaguzi wa taifa la Marekani?
Mtazamaji, kushiriki ni rahisi, unatuma tu jibu lako kwa nambari 8040, nambari ni 8040, alafu tutaangalia baadhi ya majibu ambayo mtakayo yatuma. Kwenye muda usiokuwa mrefu taarifa za biashara zitakujia, usiende mbali, pata kamusi ya leo.
Kwenye kamusi leo tunaangazia neno pembejo. Maana yake ni mbegu, madawa na mbolea kwa ajili ya kilimo. Mfano katika sentensi: kwa kuwa msimu wa mvua umeanza, wakulima wengi wameanza kutayarisha pembejo kwa shughuli za kilimo.
Naam, karibu kwenye taarifa za biashara leo ambapo kwa mara nyingine tena Benki Kuu ya Kenya imepunguza kiwango cha riba. Sasa benki hiyo itatoa mikopo kwa benki kwa asilimia 11. Hatua hii inatarajiwa kuleta afueni kwa wafanyabiashara na Wakenya kwa ujumla. Kwa taarifa hii na nyinginezo za kibiashara, na mpisha Victoria Amunga na maelezo zaidi.
Benki Kuu ya Kenya imepunguza zaidi kiwango cha riba kutoka asilimia 13.5 hadi asilimia 11. Kamati ya sera za kifedha MPC iliyokutana hivi leo imetaja kupungua kwa mfumuko wa bei za bidhaa mwezi Oktoba kuwa ishara ya kupungua kwa viwango vya riba. Kamati hiyo imesema itaendelea kufuatizia kwa karibu athari kwa uchumi kwa kiwango cha chini na kisha kuchukua hatua zifaazo kuhakikisha bei za bidhaa zinasalia kuwa thabiti. Kwingineko, kiwango cha fedha ambazo Wakenya wanaoishi ughaibuni wametuma humu nchini kimeongezeka kwa asilimia 9 mwezi Septemba mwaka huu ikilinganishwa na kipindi sawa na hicho mwaka jana. Katika kipindi hicho Wakenya hao wametuma jumla ya dola milioni 92.5, hizi zikiwa takriban shilingi bilioni 7.8. Hata hivyo, katika mwezi huo kiwango cha fedha walizotuma kilipungua kwa asilimia 2.4 ikilinganishwa na mwezi Agosti ambapo Wakenya hao walituma jumla ya dola milioni 94.5. Na hatimaye benki ya Family imezindua rasmi zoezi la uuzaji wa hisa zake mpya. Hisa hizo zimeuzwa kwa shilingi 6. Benki hiyo imetenga jumla ya hisa milioni 40 zitakazouziwa wenye hisa wake kwa bei maalum. Benki hiyo inalenga kuwa chini ya umiliki wa wenye hisa, kinyume na ilivyokuwa hapo awali ambapo ilimilikiwa na mtu binafsi. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Naam, kwa sasa tupate soko la ubadilishanaji wa fedha na soko la hisa.